Karibuni Munira Coastal Food, tupike egg chops za nyama. Tutazifanya za aina mbili, tutazifanya zenye tambi na za mayai kavu bila tambi. Mahitaji yetu itakuwa ni nyama ya kima na mayai yalochemshwa, kitunguu maji, limau na carrots na dania, zote tumezikatakata. Kisha tutahitaji na breadcrumbs. Alafu katika spices tutahitaji garam masala, paprika, chumvi, pilipili manga na turmeric. Nitarejelea tena spices, tutahitaji garam masala, paprika, chumvi, pilipili manga na turmeric. Kabisa tutahitaji mayai mawili mabichi. Kwanza kabisa tutatia spices zetu zote kwenye nyama na tutatia pamoja na carrots na vitunguu maji pamoja na dania. Tutazitia zote hizi kisha tuibandike nyama yetu kwenye moto. Tutaipika nyama mpaka ikauke. Nyama, kabla sijasahau, tutahitaji hii ni paste. Hii ni paste ni ya tangawizi pamoja na kitunguu saumu. Alafu na limau pia tutalikamua tunyunyizie kwa juu. Nyama yetu ikishakauka kama hivi, haina maji kabisa, tutaiepua tuitie kwenye sinia ili iweze kupoa. Ikishapoa kisha tutaisaga. Yetu imepoa, tutaitia kwenye blender ama chopa tuisage. Yangu mimi nimeitia kwenye chopa. Tutaisaga mpaka iwe laini. Tutatia mayai yetu mawili katikati, kisha tutakanda kama vile tunakanda unga, huku tukichanganya na mayai. Hii nyama yetu tuliisaga, kumbukeni iko soft, so kazi yetu sisi ni kuiknead tu. Tutaikanda yote namna hiyo ichanganyikane, kisha tutamwaga na breadcrumbs kiasi, kisha tutazidi kukanda mpaka nyama yote ichanganyikane pamoja na mayai na breadcrumbs. Tumeikanda nyama yetu mpaka imekandika vizuri, imechanganyikana na yale mayai mawili pamoja na breadcrumbs. Sasa tutafanya viboli viboli ili tuweze kutia mayai katikati. Nimegawanya nyama yangu kwa vipande 12 kwa sababu niko na mayai 12. So tutafanya balls balls kama nilivyosema. Alafu sasa kwa kila boli tutatia nyama katikati, alafu tutaifunika vizuri. Utahakikisha yai lako limefinikika kila mahali.
So utaendelea hivyo hivyo ukifanya madongo ukiongezea na mayai katikati mpaka mayai yote yaishe. Egg chop zetu za nyama zote tushazifinika vizuri, so bado kuchoma tu. Choma egg chop zetu tutahitaji mayai mawili ambayo tutayachapa chapa na tambi. Hizi ni tambi tu nyembamba, unaweza tumia tambi ya aina yoyote nyembamba. Kisha tutachukua egg chop tutie kwenye mayai, alafu tukoti na tambi, kisha tuweze kuchoma kwenye mafuta yaliyopata moto. Nilivyoeleza, tutaweka kwenye mayai, alafu kisha tutaweka kwenye ninio tambi, kisha tutachoma kwenye mafuta yaliyopata moto. Egg chops zetu tayari. Nusu nitazifanya na tambi na nusu nitazifanya na mayai makavu. Muone zote zitatokea vizuri. Sasa itakuwa ni pendekezo lako wewe mwenyewe utataka gani, kama utataka ya mayai peke yake ama utataka ya mayai na tambi.